Unajua kazi zetu huwezi kukata tamaa kusema kwamba leo sijapata mteja ngoja nifunge. Unamsubiri mtu ambao una ahadi naye. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae tu the whole day uko hapo tu umekaa. Changamoto zipo kwenye kazi, yani hazikosekani. Zipo, nishawahi kumsuka mdada mmoja, wapo tu yani wengi. Unajua wanawake wako tofauti na sisi. Hata kielimu, kiakili wako tofauti. Kwa hiyo anapokuja, unapokuwa unamsuka lazima umtreat. Changamoto zipo, nishawahi kusuka mdada na msuka afu nilivyomaliza wananiambia nimfumue tena, sijamsuka vizuri. Unasuka mtoto mzuri wewe kama huyu. Sasa unafikiri wewe akianza kuleta mitego mitego yake hiyo,
Akikupa hata 5,000 unashukuru.
huwezi kuchomoa mzee. Sasa inatakiwa changamoto kubwa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Naam. Charles Msambia Elengelela wa Sadi TV, nimeweka kambi zone ya 6 hapa. Okay, nipo Saigon Saloni ambapo tunakuja kupiga story moja mbili tatu na kiongozi hapa Demuk Lupe, atakwenda kutaja majina yake sanifu. Okay, hapa tunataka tuongee naye kidogo, anajivunia nini kwenye saluni yake hii hapa na ina muda gani na changamoto ni zipi ambazo anazokutana nazo, ana wanafunzi wangapi tayari ambao amekwisha wafundisha na changamoto anazokutana nazo na faida zote pia. Kwa hiyo come on, twende pamoja. Kiongozi, habari?
Salama.
Jitambulishe kwa majina yako.
Mimi naitwa Saidi Sungura.
AKA Demuk Lupe.
Kama hivyo.
Kwa nini lakini Demuk Lupe?
Kwanza hilo jina lilikuwa sio la kwangu, hilo jina lilikuwa la mshikaji wangu. Kwa sababu kipindi 2004 tulikuwa na bendi ya mziki. Sasa huyo jamaa wangu ambaye yeye ndo alikuwa anaitwa, kwanza jina lilikuwa sio hivyo. Jina lilitakiwa aitwe Degama. Degama, sasa wakalibadilisha. Watu kushindwa kutamka ndo wakawa wanalitamkia hivyo. Na hata hivyo mimi mwenyewe silipendagi hilo jina sana kwa sababu inakuwa sio la kwangu. Sema tu watu walinibatiza tu hilo jina.
Lakini mbona sasa kwako ndo ulionekana kuwa na upepo wa jina hilo, lilikwenda sana kwako?
Ya, ni kweli inategemea labda kwa sababu yule jamaa alikuwa ni mchizi wangu sana labda.
Okay, safi sana. Wengi walitaka kujua Saidi, kwenye kazi yako hii hapa una miaka mingapi toka uweke genge lako hili hapa?
Miaka 4.
Miaka 4. Nini ambacho unachokwenda kujivunia tokea miaka 4 ambayo tayari umekwisha weka makazi hapa?
Tunajivunia kazi nzuri. Unajua kazi ya ususi ni kuboresha kazi yako. Unaboresha, ukimsuka mtu vizuri nadhani kesho na kesho kutwa hawezi enda saluni nyingine. Lazima aje. Lazima aje kabisa. Kwa hiyo ni kazi nzuri, ni kuboresha tu mazingira.
Okay, safi sana. Hapo unao wanafunzi wangapi?
Wanafunzi ninao watatu, lakini wametoka wapo shule muda huu kwa sababu kuna wengine wanasoma English course, wengine wanasoma shule za kawaida. Kwa hiyo muda huu asubuhi wanakuwa wapo kwenye saa nne, saa nne ndo wanakuwa wapo.
Okay, safi sana. Wateja wako ni watu wa aina gani? Vipi, wanaume na wenyewe wanafika, inakuwaje?
Asilimia kubwa wateja wangu ni wa kike, japokuwa wanaume wanakuja ila ni kwa uchache zaidi. Labda wanaume wanakuja kwenye upande wa kutengeneza dread, kwa sababu sisi tunatengeneza kila style hapa.
Ni style ipi au tuseme modo upi ambao huwaga unapendezwa sana na wanawake kipindi wanapofika hapa?
Sana sana wanapenda kusuka no stress, wanazipenda sana na kubundi bundi hizi wanazipenda sana. Sana sana wanapenda tu vya kusokota. Wanawake wanapenda kusuka sana vya marasta vya kusokota.
Hivi kwa siku una uwezo wa kusuka vichwa vingapi ikiwa ni hizo no stress?
Kwa siku kutokana na mtindo inakuwa iko tofauti. Kwa sababu mtu anaweza akaja na mtindo ambao ni mgumu sana, na kutokana niko peke yangu, inakuwa so rahisi sana kusuka kwa watu wawili kwa siku moja. Labda tuseme kwenye kubondi ndio tuna uwezo wa kusuka hata tunaweza kubondi hata watu watatu wanne, lakini kwenye upande wa kusuka no stress ni siku moja. Labda nikijitahidi naweza nikasuka siku moja na nusu. Labda tuseme hivyo, labda naweza nikasuka mtu mmoja na nusu, alafu kesho nakuja kummalizia.
Nini ambacho kinachopendeza watu wengi hapa? Maana niliona mwaka mpya walijazana sana hapa. Ulifikiria ni kwa nini? Maana watu walikuwa ni wengi zaidi sana hapa, Bwana Saidi.
Ni kweli watu lazima wawe wengi kutokana na ubora. Si nishakuelekeza kwamba siku zote ukiboresha kitu chako, ukiboresha miundombinu, kila kitu kinakuwa iko sawa. Ukiboresha tu miundombinu, kila kitu kinakuwa iko sawa. Kwa hiyo nadhani kazi nzuri tu ni kujivunia kazi.
Unajua katika ususi inatakiwa uboreshe, kwa sababu wanawake ukimsuka vizuri akienda huko akisifiwa kwamba jamani umependeza, jamani umependeza, kesho na kesho kutwa aende sehemu nyingine atakuja kwako tu. Unaona.
Okay, hivi una miaka mingapi? Una miaka mingapi toka ulipoanza kusuka?
Toka nipoanza kusuka mpaka sasa hivi na miaka 8. Na miaka 8. Mpaka sasa hivi.
Ushawahi kutokea changamoto fulani ambayo uliwahi kukumbana nayo na ukasema hii sitoweza kuja kuisahau?
Ni kweli changamoto zinakuwepo kwenye kazi, changamoto hazikosi blaza. Changamoto zipo kwenye kazi, yani hazikosekani. Zipo. Nishawahi kumsuka mdada mmoja, wapo tu yani wengi. Unajua wanawake wako tofauti na sisi. Hata kielimu, kiakili wako tofauti. Kwa hiyo anapokuja, unapokuwa unamsuka lazima umtreat. Changamoto zipo, nishawahi kusuka mdada na msuka afu nilivyomaliza wananiambia nimfumue tena, sijamsuka vizuri. Kwa hiyo changamoto zipo, huwezi kosa changamoto. Na ukiwa binadamu unayekimbia changamoto, wewe kwenye dunia hii mbona hufai, utaishi vipi bila changamoto? Kwa hiyo lazima ukubaliane nazo, kwa sababu changamoto zinaishi na sisi na sisi tunaishi nazo. Yeah.
Basi ulijisikiaje?
Kujisikia vibaya kupo, si mimi ni binadamu. Mimi ni binadamu, sisikia vibaya lakini sababu mimi nishaelewa wanawake, basi nilipuuzia tu.
Ukaamua kufumua afu tena ukasema.
Hamna, nilimpetipeti nikambembeleza, basi tukamfunga staili nyingine fresh.
Okay, safi sana, shukrani. Januari mosi watu walikuwa ni wengi sana kutokana na unajua kabila letu ile hapo huwa wanasherehekea sana tarehe mosi ya mwaka unaofuata. Na ukiachia mbali inapofika tarehe 15, tarehe 12, tarehe 10, ukame wa hela unakuwa ni mwingi sana, hata kwa wateja wanakuwa wanapungua. Vipi hapa kwako soko lipoje?
Soko lipo hivyo hivyo, unajua kila kitu kina msimu, kama jinsi ulivyosema kwamba unajua sisi makabila yetu haya yanapenda sana kupari, yanapenda sana kucelebrate siku kama za masikukuu. Lakini kwa sasa hivi kidogo kuna uchangamoto, unaweza ukakata na siku mbili siku tatu hujapata mteja, inatokea kwa sababu nao kuna kipindi wanakosewa hela. Hela zikiwapiga chenga nao wanatulia, naona kama unavumilia. Unajua kazi zetu huwezi kukata tamaa kusema kwamba leo sijapata mteja ngoja nifunge. Unamsubiri mtu ambao una ahadi naye. Kwa hiyo wewe unatakiwa ukae tu the whole day uko hapo tu umekaa. Ndio hivyo.
Unasema tayari una wanafunzi watatu. Staili zipi ambazo unazoziona hizi wanaweza kuzishika haraka haraka, ukiacha mbali na staili zingine?
Staili ambazo zinakuwa ni nyepesi sana kwa mtu yote ambaye anajifunza kusuka ni vya kukrochi kwanza. Vya kukrochi vile vinakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo wanawahi kuviweka akilini sana, tofauti na hizi za kusuka hizi za kuna vya kukrochi ni rahisi sana.
Hivi mwanafunzi anakuwa na muda gani hapa kwenye kilinge chako hapa? Ukishamwona yupo hivi yupo hivi, hasa huyo mtu unaweza ukamtoa na ukamsindikiza na baadhi ya vitendea kazi ili na yeye akaanze maisha yake huko. Ni muda gani ambao unapoona huyu tayari amekwisha anza kujimudu?
Kujifunza yani kuhusiana na masuala ya kusuka bwana, bana yana process ndefu sana. Huwezi kujifunza kusuka kwa miezi 3 wala 4. Haiwezekani. Kujifunza kusuka lazima ukae hata miaka 2 unajifunza, kwa sababu makorokoro yapo mengi kuja kuyamiliki yote, kwa sababu kazi ya saluni na vitu vingi sana mpaka uvidhibiti. Sio kusuka tu, kuna kumake up mtu, unaona, kuna kubandika kucha, na kuna kuchora kucha, kuna kupiga mapostishi, yani aina zipo nyingi sana. Sasa mpaka uje uvidhibiti hivyo vyote, vinahitaji muda kweli, sikufichi ndugu yangu, vinahitaji muda sana. Asikuongopee mtu yote anaenda kujifunza eti miezi 3 4 anajua kusuka, hapana. Alafu tena na uhaba wa kwa nini wanafunzi wanachelewa kujua? Kwa sababu huku kwetu wateja sio mara kwa mara. Wateja ni waafifu. Mtu anajua kusuka pale business nani, kazi zinakuwa zipo zina nani, watu wanakuwa wateja wanakuja mara kwa mara, labda leo kesho nini, hapo ni rahisi mtu kujua. Lakini huku unaweza ukasuka leo ukakaa siku 2 tena ndo ukapata mteja, unaweza ukasuka hivyo ukakata siku 3. Kwa hiyo hizo changamoto, kwa hiyo kujua kusuka haraka sio rahisi.
Okay, asante sana. Ulisema hapa moja sababu ambazo zinazosababisha wateja kuwa wengi zaidi sana hapa ni miundombinu.
na jinsi gani unavyokaribisha na nafasi ambayo unakwenda kuifanyizia kazi. Unafikiri tofauti na hilo kuna utofauti mwingine?
Kuhusiana nini? Kuhusiana na kurekebisha miundombinu. Ni kweli kwa sababu sisi hapa naweza nikasema kwa nini wateja wanakuja, kwa sababu hapa sisi tumejikita, si hapa saluni kwetu tunafanya kila kitu. Kuna baadhi, sio kwamba na disi masaluni mengine, lakini ukweli kuna saluni ukienda eti nakuja kubandika kope nakwambia hamna. Nakuja kubandika kucha nakwambia hamna. Nakuja kuchora makeup nakwambia hamna. Nakuja kunyoosha nywele nakwambia hamna. Sasa sisi hapa hatuna vingi sana, hivyo vimakorokoro vyote tunavyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wateja lazima waje, kwa sababu kwa hapa kwetu tunapoishi kempu, kama kuna watu wanaonyoosha nywele sidhani kama tutazidi wawili au watatu. Nadhani tupo wawili au watatu na huko kwenye vijiji vingine. Lakini huku kwetu kote zone ya 6, zone ya 7 nipo mi peke yangu tu hapa. Zone ya 6, zone ya 7, zone ya 5, zone ya 4 nipo mimi tu. Kwa hiyo nadhani ndio hicho.
Lakini unasema kwamba hapa kuna bei kidogo inakuwa kwa juu kidogo. Vipi? Ni ukweli?
Watu wanasema hivyo.
Yeah.
Ni kweli, lazima watu waseme hivyo. Kitu kizuri ndo kina nani bana, kinajiuza bana. Unajua hii t-shirt nilovaa, t-shirt ya Yanga, si ndio?
Madrid.
Madrid, bei yake ikiwa kubwa sana ni 10,000. Hiyo t-shirt ulovaa Lacoste bei ikiwa kubwa sana ni 15,000. Kwa hiyo kuna utofauti hivi. Unajua kitu kizuri lazima kiwe na bei kubwa. Huwezi kuvaa nguo nzuri afu ikawa bei ndogo. Ndo hivyo mzee.
Okay. Pamoja sana bwana Saidi, vizuri sana. Watu nao wafunza nini ambacho unachowaeleza waepukane nacho ili karia yao izidi kuwa inanawili, waweze kufanana na wewe? Maana ni mara chache sana kukuona hujapendeza wewe.
Ni kweli, unajua kazi ya saluni inahitaji usmart. Kazi ya saluni inahitaji usmart. Unaona, niko na ndugu yangu hapa Demule. Demule, njoo kwanza. Niko na ndugu yangu hapa, kazi ya saluni inahitaji usmart kwa sababu usmart ndio unakuwa unaweka mtu kuwa fresh, kwa sababu mtu anapokuja umsuke inatakiwa unanukia. So mtu unamsuka afu unanukia majoto. Hiyo haivutii.
Unakuwa mwendesha bodaboda.
Sasa haivutii bana. Kwa hiyo ni lazima uwe unanukia. Akija mtoto hapa akikuona hivi anasema yes, huyu jamaa fresh sana. Kama ndugu yangu hapa, kimwona huyu ndugu yangu msusi mwenzangu, huyu mwalimu wangu bana.
Hebu peleka kwanza kamera bwana.
Huyu jamaa mwalimu wangu huyu bana ni mtu ambao namkubali sana. Alinipa elimu sana nyingi nyingi sana. Kati ya watu ambao wanajua kusuka, huyu jamaa naye yumo bana.
Yeye.
Kabisa lazima ukweli usemwa. Ukweli usemwa, kitu kizuri lazima kisemwe. Tusilete unafiki. Kama mtu anajua mpe sifa zake. Huyu jamaa anajua. Mimi mwenyewe hata na usukaji wangu,
Hebu ngoja kwanza tupate ushahidi kwake.
mimi simuingilii huyo jamaa.
Habari saizi.
Salama vipi?
Nakusifia.
Ya, ni kweli.
Vipi, ina ukweli ndani yake?
Ah, inawezekana.
Tofauti na hapo ushau kufanya kazi sehemu nyingine?
Mimi hapa Tanzania hamna.
Hapa Tanzania, Kongo.
Labda Kongo.
Aha. Sasa hivi mbona kama vile huonekani kwenye hizo nani? Uliacha au imekuwaje?
Mimi nina saluni hospitali chini kule.
Una saluni.
Ndio.
Unapiga kazi vizuri.
Inawezekana kabisa tena vizuri.
Kwa hapo unaona inalipa zaidi ya pale ulipokuwa DRC?
Wapi?
Hapa Kenya.
Hapa Tanzania. Kwa bei au kwa nini?
Kwa bei na uteja jinsi ulivyo.
Ah, mna Kongo ni nzuri.
Kongo ni nzuri zaidi hapo.
Kongo si kuna mawaving, unaweza kununua dala 100. Linawezekana unaweka mtu kwa dala 20. Sasa hapa hamna.
Tatizo unafikiri ni nini?
Ah, tatizo ni hela tu, hela Tanzania hamna.
Wanafunzi wako wanakusifia hapo. Unafikiri nini ambacho ulichowajengea akilini mwao mpaka wanakuwa wanakusifia namna hii na mpaka unawaona wanamiliki vigenge vyao wenyewe? Nini ambacho ulichowaambia?
Huyu sio mwanafunzi ndugu yangu, huyu ni mtu alikutaniwa bado kitambo, anajua kidogo. Tumeongezea ongezea tu kwa kupana pana, sijui mawazo, sijui nini. Lakini siwezi nikasema eti ni mwanafunzi wangu, hamna.
Lakini nilisema wewe ni mwalimu wake.
Ah, unajua mtu akijua kitu sio kusema ni mwalimu nimemfunza. Aha, hamna. Lakini halichukua maadili fulani kupitia mtu.
Sawa kabisa. Okay, ngoja kwa nikuache, maana unasema kwamba una saluni yako hapo chini.
Ndio.
Okay, nirudi tena kwako Demukulupe Saidi. Anasema kwamba hapa bwana uteja unakuwa ni hafifu kutokana na mazingira ya huku. Kwanza umeme hamna, wateja wenyewe ndio hivyo tena kulalamika lalamika. Kimpiga 15,000 anakuwa analalamika mpaka anaenda kumwambia mama yake. Kweli shughuli.
Ni kweli kwenye upande wa umeme ni changamoto, lakini sasa tunatumia generator upande wa kunyoosha nywele nini, tunatumia generator. Kwa kazi inaenda tu safi tu kwenye generator fresh hata kama hatuna umeme.
Okay, tofauti na umeme, vitu vingine ni vipi ambavyo vinavyosababisha nyinyi kusonga mbele zaidi sana na kuonekana vitu vingine msivifanye kutokana na hili, kutokana na hili, uhaba wa vitu fulani tofauti na umeme?
Cha kwanza ni pesa. Yaani uchumi ni hafifu, hatuna uchumi huu. Uchumi ni mdogo sana. Kwa sababu pesa ikiwepo, sio kwamba hapa ni kijijini sana, hapana, hapa tupo mjini bwana. Sema tu uchumi kidogo hauko sawa, ndio maana unakuta watu hawasongi mbele sana, hawa improve, hawafanyi vitu vya vingi sana vya vikubwa, vya high level.
Vya high level.
Unaona, kwa hiyo nadhani ndio hivyo, shida tu ni uchumi. Lakini uchumi ukiwepo, mbona watu wanafanya kazi nzuri tu. Watu wanaongeza, watu wanachukua madraya hayo, mastima. Shida uchumi mzee, uchumi ni mbovu.
Okay. Safi sana. Toka ulivyoanza kazi yako, nini na nini ambacho ushawahi kununua ukasema hivi najivunia hapa? Niliwahi kupata hichi, niliwahi kupata tenda fulani, vitu kama hivi.
Kununua vitu kwa upande wa ndani au upande wa saluni?
Vyovyote vile, saluni ndani, uliweza kuoa, unasomesha watoto mijini, vitu kama hivi.
Aha. Vitu vipo vingi vya kununua, japokuwa unajua kazi yetu tunayofanya hatupati hela kubwa, tunapata hela ya kula. Ila kumeki kupo, ukimeki she kununua vitu kama hivi, tuseme kama hizo dryer tunazotumia, si hela za saluni. Dryer hizo, hayo mamikasi tunaotumia ni hela ya saluni. Lakini kazi tunayoifanya ni sio kazi ambayo unaweza ukapata hela kubwa kwamba ukanunua kitu kikubwa, hapana. Kwa sababu unakuta kwa hapa kwetu. Kwa sababu kama hivi huu msuko nausukia hapa unakuta ni 20,000 tuseme mfano 20,000. Sasa 20,000 hiyo ukisema kwanza uanze kuigawa unakuta ndio hivyo majukumu yanakuwa yapo mengi. Kwa hiyo unakuta haitoshi sometimes.
Lakini hapa ulipi luku
Ni kweli silipi luku na sijaongelea kwamba tuna mafremu huku labda tunalipa kodi, hatulipi kodi. Nadhani ndio hivyo. Lakini tu changamoto zipo, ndio maana hela inakuwa haikai, alafu hela inakuwa ndogo tofauti na wakati watu wanasukia mjini, kwa sababu hii style inayosuka hapa kwa mjini ni 30,000. 30,000 kabisa.
30,000 inadondoka hapa.
30,000 inadondoka kabisa. Unaona?
Na tena usuki kichwa kimoja. Okay, safi. Umemtapa mwalimu wako, amesema kwamba mliongezeana tu ujuzi na kwa kweli upo vizuri na amekusifia pia na wewe. Ndio maana nikarudi pale pale kwa wanafunzi wako. Nini ambacho wanatakiwa kujiepusha nacho ili karia yao izidi kupanuka zaidi sana na ujivunie kwamba na mimi niliwahi kuwafunza watu.
Tu huko hawako busy sana na kutaka kujua kazi. Wamebezi sana masuala ya kutembea tembea na vitu vyao vya ovyo ovyo. Lakini wanatakiwa wajiepushe kwa sababu wanajua maisha ya kesho. Kama sasa hivi tunaishi vizuri nini, angalau watu wanakula nini, mtu akose 5,000 10,000 kwa sababu ya kazi. Sasa vijana wengi hawa concentrate sana kwenye kazi. Wamebezi sana kwenye masuala ya kutembea tembea tu, kuround kwa mtaa huko. Unaona, na kudandia dandia huko watoto wa watu. Basi hicho kitu ndo wamemeki sana huko.
Michezo ya jogoo.
Kudandia dandia huko tu.
Okay, safi, asante. Nafikiri una familia. Ungetamani watoto wako na wenyewe warisi hichi kipaji chako?
Inategemea, ni kweli lakini inategemea.
Mbona kama unang'ata-ng'ata?
So mbaya, fresh tu, inategemea na mtu, inategemea na yenyewe akiamua kwamba bana ndio nataka na mimi nirisi kipaji cha dingi, itokee anakuja anafanya hiyo. Lakini ni kazi ina changamoto sana. Unajua kazi ya wanawake ina changamoto kubwa sana. Kama hiyo hauna, kama hauna moyo ule wa kujiza, huwezi kufanya hii kazi.
Kujidhibiti hauwezi ukafanya.
Huwezi kufanya kwa sababu ina changamoto sana. Kusuka wanawake na changamoto kubwa sana. Vishawishi vimo vingi sana. Kwanza ukiwa uko makini hivi, pesa huwezi kuweka. Huwezi kumeki pesa. Utameki vipi do? Wakati changamoto zipo sana. Unakuja unasuka mtoto mzuri wewe kama huyu. Sasa unafikiri wewe akianza kuleta mitego mitego yake hiyo,
Akikupa hata 5,000 unashukuru.
huwezi kuchomoa mzee. Sasa inatakiwa changamoto kubwa.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.